Sema lini na staafu, ila naelekea kustaafu. Kwa sababu mimi naelekea kustaafu.
Sio unakuwa waziri ya.
Naelekea kustaafu. Kwa hiyo ninapoelekea kustaafu tayari nishawaandaa wanayeweza kuendesha kile kituo, ndio maana kuna watoto 102. Kwa hiyo kuna Mheshimiwa Temba, kuna Chambuso, kuna dogo anaitwa Walter hapa nadhani yupo. Na vile vile huyu hapo. Kwa hiyo nawatengeneza mameneja waje kulisi akili yangu. Lakini kwenye good way, sio kwamba maana mimi binadamu inawezekana nawakosea watu. Siwezi kusema eti siwezi kuwakosea watu. Lakini sana wao naambia bwana, angalieni ile misingi bora tu ninayoifanya mimi. Ninayofanya ile miayusho nyie ondoeni. Kwa la msingi labda naye azungumze chochote kwa sababu naye vile ni meneja wa mkubwa na wanaye kituo chetu.
Mimi nawashukuru kwa kuja kwa kutambua wito wetu. Mimi naweza kusema kwamba tumekuja kuonyesha nyumba ambazo tulikuwa tuna muda mwingi wakati wao wanafanya kazi, pesa zao ndio hizi hapa. Kwa wana toil ambacho walikuwa wanapata ndio hichi kimefanyika hapa, kwa sababu tulikuwa hatujaweka. Watu walikuwa wanaongea maneno mengi, watu mbona wanapewa magari hao, mbona wapewi hao, sijui na nini. Vingine tulikuwa tunafanya tulikuwa hatuwezi kutangaza, kwa sababu huwezi kutangaza nyumba au kiwanja. Lazima ufikie kwenye hatua ambayo inaweza ikaleta muonekano mzuri hata kwenye kupiga picha ndio tuweze kukabidhi. Naweza kusema na hii yenyewe tumeleta mbele yenu, lakini sio rasmi. Tutaleta tena rasmi, tutatafuta kiongozi yote kuja kukabidhi ili na wao waweze kupata changamoto, kwa sababu hata wao wale wa kwetu wote hawana magari. Wenzetu wanasema mbona wengine wanapewa magari, mbona nini? Kwa hiyo na sisi tunafanya kingine ambacho kinaweza kuwafanya moyo wao nao ukaridhika kutokana na kazi yao wanayofanya. Kwa hiyo moja wapo ni hii nyumba, na kuna vingine tutafanya nadhani baada ya miezi miwili.
Najisemea na mie kwamba sasa imefika wakati tusaidie sana mtaa, tusaidie sana vijana, kwa sababu kama hapa sisi tunavyojitolea kwa kuwapa ajira vijana wenzetu kwa mifuko yetu, sio kwa mifuko ya kumpa kupewa na mtu. Bora mimi kidogo nilisaidiwaga na Mheshimiwa Jakaya wakati ule. Unaona? Lakini sasa viongozi wao wengine wapo nao wengine na wengine na wengine, na uzuri sasa hivi tumepata rais strong. Si ndio? Lazima sasa imefika wakati watu wasaidie vijana. Hii swala si mbwa mwitu, si nani kakamata, si kama sisi tunakaa mitaani huko.
Nyarodi.
Unasikia panya road hivi kamanda vipensi. Hivi itaisha kama kweli kuna vyombo kwenye mitaa yetu vinaweza kusaidia kijana akajua mkate wa kila siku anapataje. Kwa hiyo hili nimelifanya mwanzo uliniuliza Yasini kwa nini umeonekana kama kwa pressure. Kwa kuna vile tuna pressure wa viongozi waanze kuona kwamba kwenye mitaa kuna shida, kwenye kata kuna ziki. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasaidiwe. Mfano kama sisi kituo chetu kile tunaenda wenyewe kwa wenyewe, nyumba yenyewe ya kukodi. Lakini sasa la msingi bado tuna uwezo wa kupata vibanda vya watoto kama hivi, basi tasnia yetu inalipa. Basi kulipa kodi na wao watusimamie kwenye ulinzi. Na hapa niliona juzi kafanya. Vile vile tunashukuru Baraza la Sanaa sasa hivi lishaanza kusogea kwetu. Karibu tuko nao sana. Kwa hiyo nao tunashukuru, tunamshukuru sana Bwana Mwingereza. Mwingereza naona kiongozi anayeweza kupambana na sanaa yetu kidogo. Kwa hiyo la msingi na yeye vile vile kukaa ofisini, watoke maofisini waje kuangalia vikundi vinaongozwaje huku, kwa nini vinasimamiwa, kwa nini kama mfano Fella ndo aliamua tangu 99 kuwa meneja wa kwanza, lakini mpaka leo bado anaonekana kiongozi bora, na sasa hivi nawafua wanangu wawe viongozi bora. Ushafahamu? Huyu juzi amepata kazi mamlaka fulani ya serikali, nikamwambia hakuna tajiri aliyoshawahi kuajiriwa. Tafuta hizi sekta binafsi, si ndio? Huyo atapata hela ugali tu kama atakuwa ameajiriwa, si ndio? Lakini huwezi ukawa wewe una maendeleo makubwa, mwisho wa siku utasema mshahara wangu nikagee mtaa. Lakini ukishakuwa mjasiriamali inawezekana ukasaidia mtaa. Nikamwambia mwanangu kupiga chini, tuendelee na kituo chetu kwanza hichi. Kwa hiyo ni hilo.